Mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu za NTV jioni. Na mkuu wa mashtaka ya umma nchini Noordin Haji ametoa mwongozo wa utendaji ili kusaidia katika kuziendesha kesi za ukeketaji humu nchini. Mwongozo huo unajumuisha kiwango cha ithibati na ushahidi unaohitajika kwa ajili ya kutoa hukumu kotini. Vilevile, Noordin Haji ametangaza kuajiri waendeshaji mashtaka wanawake ili kutoa ujasiri kwa waathiriwa wa ukeketaji. Haji amekiri kuwa bado kuna changamoto chungu nzima katika kusikiliza na kuziamua kesi za ukeketaji humu nchini. Aidha, mashirika yanayoshughulikia waathiriwa wa ukeketaji yametaja vitisho vya mashahidi pamoja na utepetevu wa maafisa wa usalama kuwa kikwazo kizito kwenye changamoto za kutatua kesi za ukeketaji.
Which require further streamlining, which include poor reporting of FGM cases. Obviously, sometimes we don't expect our communities to report because FGM happens in household level and the perpetrators are the family members. So we find that we have a very big challenge with that. We also have interference with witnesses.
We have also come up with quite a number of documents, including the decision to charge, that will fit in within the SOPs so that the investigators understand and appreciate the threshold that is required, as was pointed out by Honorable Justice Murgor.